Kwa sababu ya elimu ya huku kusini, mambo mengi yanayohusu namna mnavyonyonywa hamyajui. Uongo kweli? Utajiri ulioko kusini hamuujui. Namna ambavyo rasilimali zenu zinatumika hovyo na kuwaacha maskini hamjui. Sasa hii imefanywa kwa makusudi. Ukitaka kumtawala mtu unamnyima nini? Ndio maana wakati wa kupigania uhuru Mwalimu Nyerere alisema hivi, tunataka kuwaondoa wakoloni wazungu weupe kwa sababu wameshindwa kuwaondolea Watanzania ujinga, kuwapa elimu waerevuke, ujinga uondoke. Ukimpa mtu elimu unafukuza ujinga. Wameshindwa kuondolea Watanzania maradhi na wameshindwa kuondolea Watanganyika umaskini. Alisema hivyo Mwalimu miaka ya 57. Sasa nikiwauliza leo, ujinga umeondoka? Maradhi yameondoka? Umaskini umeondoka? Na Mwalimu akasema baada ya kupata uhuru kwamba ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Mambo mangapi? Mimi ni mwalimu, nataka tuende pamoja. Mambo mangapi? Manne. Inahitaji watu. Wakati wanasema mwalimu, tulikuwa milioni 8. Milioni ngapi? Leo tuko milioni 65. Kwa hiyo watu tunao. Inahitaji ardhi. Ardhi yetu ni kilomita za mraba 945,000. 900,000 na ngapi? Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu laki ngapi? 940 na ngapi? Kwa hiyo unaweza kuchukua hizo nchi zote ukaziunganisha pamoja ukaziweka Tanzania na chenji ikabaki. Na kule Kenya ukienda upande wa Northern Kenya, kule kuna jangwa, kule maeneo ya Marsabit na kuelekea juu kule kwenda Somalia kuna jangwa. Sisi katika kipande chote Mwenyezi Mungu alichotujalia cha kilomita 945,000 hakuna hata nusu kilomita yenye jangwa, bali kila sehemu Mwenyezi Mungu kaweka madini, maji, kaweka rutuba. Ukienda kule Kabanga Kagera, kuna madini yanaitwa nickel na cobalt, yanatumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazozitumia. Simu zote hizo kiona zina mnamulika hivi na simu, naona wengi mnanimulika mulika, madini hayo yanatoka Tanzania. Sasa hapa kusini, ukisimama hapo kwenye barabara, ukihesabu maroli yanayopita kila siku, yamebeba makaa ya mawe, yanaondoa fedha na utajiri wa watoto wenu, yanapeleka Ulaya, nyie mnabaki maskini. Ni maelfu kwa maelfu ya roli kwa kila siku. Nasema uongo? Nasema uongo? Nyie mnabaki maskini. Korosho, ufuta, dhahabu. Sisi nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi Afrika. Makaa ya mawe, chuma, almasi. Utasema nini? Sisi Mungu katupa mpaka madini ambayo hayapatikani kwingine kokote dunia. Yaani Mungu kuna sehemu alikuwa anaumba vitu anaweka kwenye dhahabu, si iko hata Botswana. Dhahabu, I mean almasi si iko hata Botswana. Dhahabu iko mpaka kule Northern Africa huko, hata Sudani ipo. Lakini kwa upendeleo maalum katuwekee madini ambayo hajaweka kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Kwa hiyo tukisema nchi hii ni nchi iliyobarikiwa na kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu, hatukosei. Sasa mbuga yenu ya Selous, jana nilikuwa pale Nachingwea, wanalia kuhusu tembo.
Ina kilomita za mraba 50,000. Unajua nchi ya Israel, Israel si mnaisikia? Inaleta fujo huko, mara inampiga Muirani, piga sijui nani, Israel ka Israel kale kana ukubwa wa kilomita za mraba 21,000. Kwa Selous ni kubwa kuliko Israeli yote. Yaani ukichukua Israeli ukiiweka Selous inaingia mara mbili na kubaki change. Rwanda hiyo ya Kagame, si mnaijua? Ina kilomita za mraba 26,000. Kwa hiyo Selous ni kubwa mara mbili ya nchi ya Rwanda. Lakini tunajitathmini miaka 65 baada ya uhuru, katikati ya utajiri tunajiona wanyonge na maskini. Watu wetu wanalala bila kula, watoto wetu wanapata elimu ya kishenzi, wizi kila kona. Mke wako akipata mimba kwenye nchi ya tatu kwa dhahabu nyingi, kijana anapata mimba ya kichwa na yeye miezi 9 mke wake ana mimba ya tumbo na yeye ana mimba ya kichwa. Anawaza siku huyu mwanamke mimba ikinigomea, hospitali wakahitaji milioni, nitamfanya nini mimi? Uongo kweli? Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Sasa tuna sababu za pamoja za kuunganisha nguvu kukataa unyonge huu. Unyonge huu unatengenezwa na majambazi wachache wanaolindwa na polisi hawa, na wenyewe wamepigika tu. Mimi nimekuwa mbunge, naelewa ninachokizungumza, naijua nchi hii. Mimi na Mnyika tumekuwa wabunge. Haki ya Mungu, ndugu zangu, nawaambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi tukiamua kuchukua back seat, tukiamua kuchukua siti ya nyuma, mkiona Chadema imenyamaza, mtauzwa. Haki ya Mungu nawaambieni, mtauzwa. Tunakaanga damu zetu, tunaweka maisha yetu rehani kwa sababu yenu na upendo wetu kwa nchi yetu. Iko hivi, nyie watu wa Masasi hapa na watu wa kusini mmeteswa sana. Ukitoka Dar es Salaam unaenda Lindi, ukitoka Dar es Salaam unaenda Mtwara, barabara hiyo, barabara inaitwa rami. Hiyo rami hiyo kama lile bao la kuchezea bao hivi, yani hapa shimo, hapa shimo, hapa shimo, yani gari hujui kanyage wapi. Ukitoka kibarabara hicho cha kutoka kule kona pale mnahitaji Mnazi Mmoja, unakwenda Masasi, unakwenda Songea, mashimo tupu, na ni kwa nchi nzima. Sasa tukisema haya wanasema sisi ni tatizo. Vyama vya ushirika, na leo nataka nizungumze vizuri sana kuhusu kupe wanaoitwa vyama vya ushirika. Kupe. Kupe. Sasa nyie watu wa kusini sio wafugaji, mimi Heche mfugaji. Sasa sijui kama mnajua kupe. Kupe anang'ang'ania ngozi ya kizungu anaitwa tick. Sawa? Kupe nia kwenye ngozi ng'ombe. Na kupe hana adabu, hana akili. Kupe wote huwa wanaamini ng'ombe ni mali yake. Unanisikia shehe? Kupe anaamini ng'ombe ni mali. Kwa hiyo wewe unafuga ng'ombe, kupe anajiaminisha huyu ng'ombe mali yangu. Ananyonya damu pale. Unamswaga ng'ombe, unampeleka mnadani, kupe yuko pale anaamini ng'ombe wa kwake. Unamuuza, kupe yuko pale pale. Akichinjwa ng'ombe, akianikwa ngozi kwenye jua, damu ikiisha, kupe anafia pale. Vyama vya ushirika kule nilikokuwa jana kinaitwa Runali, hapa cha kwenu kinaitwa Mamku. Ni kupe. Ni nini? Kwa ajili ya kuwanyonya nyie. Na nitawapa mfano. Hivi nyie watu wa Mtwara na Kusini huku, kwa nini mnanyanyaswa sana? Kwa sababu pia elimu ya huku iliharibiwa tangu mwanzo na watu hawajapewa elimu. Lakini nyie Cooperative Union za hapa zimeanza sawa sawa na Cooperative Union zilizokuwa Kagera, waliokuwa wanauza kahawa. Cooperative Union zilizokuwa Kilimanjaro na kaskazini mwa Tanzania.
Leo Wachaga wamesoma sana kutokana na mazao yaliyokuwa yanatokana na kilimo chao, kahawa, kama mlivyo na korosho, kama mlivyo na ufuta. Lakini wao vyama vyao vya ushirika vilikuwa vikipata fedha vinasomesha wataalamu wao, watoto wao wanawasomesha mpaka Ulaya. Ndio maana wamejaa serikalini, ukienda madaktari ni wao, na Wahaya hivyo hivyo, wasomi wengi. Nyie cooperative union zenu zinajenga guest house. Nasema uongo? Na hizo gesi zenyewe shehe ananiambia zimejaa chawa na kunguni. Sasa nyie mtaendeleaje? Nilikuwa